Na usiku. Nilijua tu. Mzee mwenzangu wewe bana.
Mzee mwenzio ukiwa mke wako hayupo hapa bwana, ndo unakuja humu, sijui mzee mwenzangu unatugongea gongea, hujui watu tunapata nini saizi, tunajipanga vipi eh? Niga. Eti.
Au unataka chai?
Sema, sema, zungumza tukugee, maana umeshakuja White House. Hii itakuwa White Room.
Yaani mmerudi Uswahilini bado mnaendekeza Uswahili tu. Yaani yeye kila kitu Uswahili Uswahili tu. Mwaka Uswahilini ndio kula vichwa vya kuku, kula utumbo, kula sijui vya kwasu kwasu, sijui kula nini kwa sababu mnakaa Uswahilini. Kwani hata vitu vingine vyenye nani? Virutubisho. Toka kipimo na daktari unajua unaumwa nini.
Pokea vizuri sasa. Mtu anakupa kitu unashindwa kupokea. Pokea vizuri.
Hiyo hapo hiyo. Kama mtaenda kufanya mahitaji ya chai, tutakunywa pamoja. Kama mtanunua mchana labda mtengeneze labda biriani, Mchanganya changanya vile vya Kiarabu Arabu kidogo, mtakula tu mimi, haina shida. Lakini mimi shemeji, plani yangu kubwa ilikuwa ni kuongea na huyu bwana mkubwa hapa.
Sawa, sasa unajua kwa wingi wa pesa hii, ukubwa wake, uzito wake, na mtu ana fedha nyingine zile mfukoni, huwezi jua baadaye, hatujui kesho yetu. Mkaribishe ndani, unaweza ukapita tu, kaa tu hapa, tutatandika vizuri.
Nyumba kaa ndani bana, vilo siku hizi kunguni na joto Uswahilini hamna. Zamani wewe ukikaa kwenye chumba cha mtu lazima uondoke na kigofu. Lazima uondoke nacho.
Sawa sawa.
Na kinavyopenda sifa.
Kwa sababu unajua vitu vya namna hii lazima tukae pamoja, mimi na huyu na mzee mwenzangu. Kanunue nunue mapochopocho yale. Chap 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 chap. Chap chap.
Mimi bwana, plani yangu lazima tukae tuzungumze pamoja ili tupange mipango yetu.
Ndio. Aise, usitumie yote.
Amwache tu. Ile kama ya kwake. Mimi si nipo bwana. Mimi leo kama benki niko tu nyumbani.
Okay.
Leo nipo tu.
Well,